Abadoni ni neno la Kiebrania linalowakilisha roho yenye ngazi ya kishetani ambao ni malaika ambaye kazi yake anavaa sura ya kifalme katika kusimamia vifungo.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Vifungo vinavyofunga maisha ya wanadamu.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na watu wengi sana wamefungwa.
Amina.
Leo tunataka kuing'oa hiyo roho na vile vifungo vikatike katike vyote katika maisha yako.
Amen.
Ni nani ambaye anayesema ameni na ubariki, aweze kubarikiwa? Hebu ongeza amina nyingine kubwa, ubarikiwe zaidi.
Amina.
Malaika huyu anafanya kazi ya kwa karibu sana na kuzimu.
Amen.
Sasa kuzimu watu wanafikiri labda ni eneo.
Amina.
Ni kweli linaweza kuwa eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya hizo roho kuwa pale, lakini kuzimu pia anatembea.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuzimu anafanya kazi kwa karibu sana na mauti, lakini miongoni mwa roho zinazofanya kazi na kuzimu kwa karibu zaidi ni huyu malaika anayoitwa Abadoni kwa Kiebrania.
Amen. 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 Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu wengi tunapotamka vifungo wanafikiri ni kamba tu, kama kamba ya kufunga ng'ombe, ya kufunga katani, ya manyula au kamba ya aina fulani.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Shetani hatumii vifungo ambavyo havina uhai, anatafuta vifungo ambavyo ni viumbe vyenye uhai vinavyosikia maelezo au maelekezo, sio kamba kama kamba.
Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Na leo utashangaa baada ya ibada hii kuna watu walikufunga, utawasikia wakilalamika huko mitaani na wakiachia maisha yako, kwa sababu ni viumbe vinavyosikia na vinatumwa kwenda kufunga maeneo kadha wa kadha katika maisha ya mwanadamu.
Amen. Amina. Amen.
Kuzimu inaweza ikawa biashara yako.
Amen.
Hii roho ikiletwa kwenye eneo la biashara inafuta wateja wote.
Amina.
Sema amen. Na inatia biashara yako giza, hakuna anayeiona, na zile mali zinazama, zinamezwa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Ulikuwa na duka kubwa, unashangaa linaanza kuporomoka, halina tena mali, kila kitu kimepotea.
Amen.
Kuzimu inaweza ikaingia kwenye akaunti yako.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ulikuwa na pesa, unashangaa mazingira ya ajabu ajabu, matumizi, fedha nini zinapotea.
Ndio. Amen.
Mwisho wa siku unabaki akaunti haina kitu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuzimu inaweza ikaingia kwenye nyumba yako.
Amen.
Ulikuwa na mali, ulikuwa na vitu vingi, ukashangaa vitu vinapotea.
Amen. Amen.
Saa nyingine ukauza mpaka shamba au ukauza mpaka nyumba.
Amen. Ndio.
Hiyo ni kuzimu inahamishiwa kwenye nyumba yako.
Amina.
Leo tunaifuata popote pale ilipo, na kila ilichomeza kwenye maisha yako lazima itapike.
Amen. Amen.
Hebu piga kelele, sema tapika.